Acid Barber Shop ni saluni yenye muonekano wa kisasa kabisa inayotoa huduma bila kuzingatia jinsia ya aina yoyote. Huduma zetu ni pamoja na kunyoa nywele mitindo yote, scrub, tunasokota dread, massage, pedicure, tunatoboa vipini, manicure, kucha kwa akina dada, wax mwili mzima, kubwa kuliko tunapamba maharusi. Mazingira yetu ni ya ki-VIP, parking ya uhakika na watoa huduma wenye ubobezi wenye viwango vya hali ya juu. Tunapatikana Mtoni Kijichi, jirani na Sheria Lake Oil. Wasiliana nasi kwa simu namba 0694 94 95 05, 0694 94 95 05. Karibu Dar City Classic Barbershop, pate huduma yenye uhakika na unadhifu wa hali ya
Mechi zote zimechezwa za Azam na Yanga, Mudathiri anaibuka kidedea kwa kuipa timu yake alama nyingi kuliko Faisal. Last time nakumbuka Faisal ameipa Azam FC alama zote tatu muhimu kwenye mchezo wa Coastal Union pale Mkwakwani, lakini Muda alama 9 msimu huu mpaka tulipofikia hapa amezipeleka Yanga Afrika. Kwa hiyo to me kwa msimu huu bado Zanzibar Finest ni Mudathiri. Najua ni vita ya chini chini, lakini Mudathiri mpaka sasa hizi amemu overlap Faisal. Faisal anaweza kuwa na namba nzuri kuliko Muda, lakini kwa kuichangia timu, impact ya timu, Mudathiri amemzidi Faisal kwa sababu ametuokoa Yanga katika nyakati ambazo pengine tunajua mechi ishaisha.
Kwenu nyinyi alama hizi tatu zina maana gani hasa, huku mkiwa mnasubiri Mzizima Dabi?
Ni alama tatu ambazo zinawauma sana wapinzani. Unajua Yanga sasa hivi tunazungukwa na maadui. Ukiacha timu pinzani kuanguka kiwanjani kama wana degedege, tunazungukwa na vitu vingi sana. Leo tulikuwa tunashambuliwa na Mashujaa, tunashambuliwa na baadhi ya watu ambao hata sijisikii kuwataja, lakini mwisho wa siku mkubwa mkubwa, the more mechi zinavyozidi kuisha tunakusanya alama, tunakuja kushtukia mechi zimeisha, Yanga tunaweza kutetea taji letu. Kwa hiyo ni mechi ambazo zinakuwa ngumu za hivi karibuni, sijui ni tunalogwa, sijui ni nini, lakini mechi ni ngumu, lakini mkubwa mkubwa haiishi mpaka iishi. Ndio kama leo ulivyoona, kila mtu alikuwa nadhani tunaenda kuangusha alama, lakini Mudathiri tena amekuja kutoka katika nyakati nyingine.
Kwa ufupi, Mashujaa walikuwa na upinzani wa aina gani?
Yes, Mashujaa ni timu ambayo imecheza vizuri, wacha kuwapa credit zao, kuanzia kwa goalkeeper wao Jola amekuwa na nidhamu kubwa sana katika kuzuia, amewaongoza wenzie kama mchezaji wa kuzuia, nikiwa na maana ya goalkeeping, kuja katikati kwa kina Balama amecheza vizuri, mbele kwa mastrika wao. Hivi karibuni ukinikumbusha ni lini Yanga wamefungwa goli kwenye ligi kuu ya NBC, pengine wao lazima utaweza kuwasifia. Kuifunga Yanga katika mechi ya ligi kuu ya NBC sio jambo dogo, kwa hiyo wanahitaji pongezi. Wamekaa vizuri kama timu, wakienda kushambulia unaona umbo la timu ya mpira wa miguu. Ukiacha changamoto ya wao kusafiri kutoka Kigoma, wamecheza mechi ngumu sana na Simba, wamemaliza nguvu nyingi sana kiwanjani, wamekuja kusafiri na basi mpaka hapa Azam Complex Chamazi, hawakupata muda wa kujiandaa, lakini wameweza kutuchosha nguvu, lakini mwisho wa siku Yanga timu kubwa tumeweza kuchukua alama. Kwa hiyo uache kuwapongeza hata kama wameondoka leo wamefungwa, tumechukua alama zote tatu. Wamecheza vizuri sana, kufungwa goli moja na Yanga nikiwa na maana ya 2-1, ni jambo kubwa. Wameingiza mpira katika nyavu za Yanga Afrika. Pengine ukija ukiwaza ni lini Yanga tulifungwa kwenye mechi ya ligi kuu ya NBC na mchezaji wa ndani muda mechi inaendelea, ni kwenye mechi ya Simba na Kibu Dennis. Leo wamekuja wamefunga, kwa hiyo wache kuwapa maua yao. Wamepambana sana, na tunasemaje hao wanaowapa ahadi hizi timu tunazocheza nazo. Hawa Mashujaa wamepewa ahadi kubwa sana, karibu almost milioni 200. Milioni 200 kama kweli mnataka Yanga ifungwe, wapandisheni ndege waje, watafute matokeo wakiwa wamerelax. Kuacha watembee kilomita zote hizo afu wafike Dar muahidi milioni 200 ni kuwachosha wachezaji. Nyie ambao mnavita na Yanga, natangaza leo rasmi kwamba watoto wanapokuja wapandisheni ndege ili waweze kujiandaa miili yao, wasichoshwe na fatiki, wakija kucheza na Yanga wapate matokeo ambayo mnayataka, kuliko kuendelea kuwatesa kwa kuahidi ahadi kubwa wakati hapa wamefungwa, wanarudi mpaka Kigoma na basi. Wametoka Kigoma wameweza kucheza mchezo na Simba, wamewafuata Yanga na basi, alafu wamefika eti Dar ndio mnawaahidi. Watu wamechoka, hawataweza kutimiza ahadi mnazo hapa. Kwa hiyo wawape kwanza flight za kwenda kucheza na wakubwa kama Yanga Afrika, then tuangalie mambo mengine. Lakini kwa hapa Yanga tumechukua alama, tukutane jijini Mbeya katika mchezo wa Tanzania Prisons dhidi ya Yanga Afrika. Sasa huo ni mchezo ambao Yanga tuna vita kuanzia na Tanzania Prison. Nimeona kuna clip mchezaji wa Tanzania Prison, sijui ni shabiki amevaa mask anaongea shit kuhusu Yanga. Tunaenda kukutana na wanajeshi ambao haijaisha mpaka hiyo iishi. Zai tunaandamwa sana na maadui Yanga, lakini kwa sababu Mungu ni mkubwa, anajua ipi ni timu bora, ipi ni timu ambayo inatiatia huruma. Mwisho wa siku lazima tutaweza kutetea ubingwa wetu, iwe jua iwe mvua. Maadui huko mlipo, Yanga tunaenda kutetea ubingwa wetu. Hii ya leo imekuwa ngumu. Mechi za Yanga saizi zinakuwa ngumu. Mchezaji anachoka, anayepasha anachoka, shabiki kiwanjani unachoka. Yaani leo Pacome akipigiwa unaenda naye. Musonda unaenda naye. Mechi inaisha ndo unapumzika. Kwa hiyo tumechoka si mashabiki wa Yanga, mechi kuisha ndo tunapumzika. Wanaotuloga, wanaotufanyia mazabe mazabe, mwisho wa siku hii salamu ifike kwao. Tunateseka lakini kazi ni nzito, mwisho wa siku tutafika, lakini tumechoka na ubingwa tutautetea.
Shukrani sana.
Shukrani sana.